Wa kwanza nusu fainali mnacheza dhidi ya Yanga Princess. Kwenu wachezaji kwenda kucheza mchezo huu wa kwanza dhidi ya Yanga Princess, mnakwenda vipi kuikabili Yanga?
Kwanza asalamu alaikum. Na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama Simba Queens tumejiandaa vizuri na nina imani kila mmoja, kila mchezaji aliyeko kambini kwa Simba Queens amejiandaa kwenye nafasi yake, na kupitia uwanja wa mazoezi tumefanya vizuri mazoezi kukabiliana na dabi hii. Na imani kila mtu ana wish kufanya vizuri, na sisi kama Simba Queens hatutowaangusha mashabiki wetu, tutafanya vizuri na tutapambana kesho inshallah.
Watapambana kesho, hawatawaangusha mashabiki wao, anasema Fetty Densa. Maswali?
Naitwa Shomari, natokea Star TV. Na Fatma, kuelekea katika mchezo huo, presha iko kwa kiasi gani kwa upande wenu nyinyi wachezaji, hasa mara baada ya kurejea kwa kocha Edna Lema katika timu ya Yanga Princess na amekuwa akiwasumbua?
Kwenye swala la pressure, kwa sababu ukiwa una pressure kubwa unaweza ukawa unaharibu. Kwa hiyo mimi nina imani kila mmoja ana morali yake ya kutosha. Sisi tunawaheshimu Yanga Princess, ni timu nzuri, na sisi kwa upande wetu pia Simba Queens tuko vizuri. Kwa hiyo nina imani kesho atakayepambana ndo atapata matokeo mazuri.
Naitwa Isa Dede, natokea Scoreboard. Fatuma Issa Maone, kwanza hongera sana, nimependa muonekano wako.
Asante.
Swali langu la msingi kabisa nataka nikuulize, wewe ni mchezaji mwandamizi ndani ya Simba Queens. Young Princess wamewafunga nadhani mara moja, anawafunga mara mbili kwako. Ni unaweza kusema Yanga ni vibonde wetu?
Siwezi kusema hivyo kwamba Yanga ni vibonde wetu, kwa sababu huu ni mpira na mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo unaweza ukasema leo hii kibonde wenu alafu baadaye ikakugeukia wewe. Kwa hiyo mimi ninachozungumzia kwamba kwa upande wangu Yanga ni timu nzuri na sisi pia Simba Queens ni timu nzuri, na timu yoyote ambayo itafanya vizuri kwa wakati huo basi itakuwa bingwa. Kwa hiyo mimi nina imani kupitia hicho kila mmoja atajua kwamba yupi ni mzuri, yupi si mzuri.
Swali lingine? Yes.
Tachuchumia kidogo. Naitwa Juma kwa mara nyingine. Fetty, wewe ni mchezaji mkongwe kwenye kikosi cha Simba. Yawezekana swali hili sikae sana kiufundi kuelekea kwenye mechi ya kesho, lakini wajihi wako unapendezeshwa sana watu wengi kukutazama, na hii ni mechi ambayo watu wengi wanafuatilia Afrika Mashariki na Tanzania kiujumla. Kwenye mechi ya kesho, wajihi wenu unataraji pia ureflect kile mnachokionyesha uwanjani. Tutarajie nini kwenye eneo la fairness kuelekea kwenye mchezo huu?
Cha kwanza naweza nikasema kwamba hii ni mechi kubwa sana ambayo kila mmoja anaifuatilia, na mpira wa wanawake sasa hivi umekuwa, wenyewe mnaona, na kupitia soka la wanawake tunafanya vizuri sana na tunawakilisha vilabu vyetu pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nina imani kesho kila mmoja amejiandaa kwenye nafasi yake, lakini sisi Simba Queens kupitia uwanja wa mazoezi tumefanya vizuri, na kile ambacho tulichofundishwa basi tutakifanyia kazi katika mchezo wa kesho, na nina imani tutawakilisha vizuri inshallah.
Sawa. Swali la mwisho Fetty, kama lipo.